Gilly Bonny Online TV.
Hata chuo kimoja kikuu, lakini baadaye tukapata chuo kikuu kishiriki. Ndio kile kipindi ambacho Tanzania sasa inakwenda kwenye muungano mwaka 1964. Cha kujiuliza sana wasomi na watu ambao sio wasomi, miaka 60 ya uhuru, miaka 60 ya muungano, miaka 60 ya umri, miaka 60 ya kila kitu, tuko wapi sasa? Tunaweza tukasema tuna vyuo vikuu vingi, sawa. Tuna watumishi wengi, fine. What is the quality of the products? Umadhubuti wa kinachozalishwa ukoje? Leo tunawapeleka watoto wetu shule baada ya miaka 60, ambao ndio wanaopaswa kuwa mabalozi wazuri wa kuelezea manufaa ya muungano. Mimi nimesoma na waziri wa biashara wa Zanzibar, Omar. Nimesoma naye form 5 na form 6 bara huko Barangani, na tuliwahi mpaka kugombana na darasa lao. Na bahati mbaya sana bwana Omari mheshimiwa alikuwa hata hawezi sana, havijui vichocho. Walipopiga mabomu siku moja akawa haelewi aelekee wapi, kwa sababu yuko huko. Lakini siku hizi nikikaa nikamuuliza ilikusaidiaje kiuongozi, akasema isee, ilinisaidia sana. Sasa products zetu ambazo tunazalisha leo, ambazo ndio zinapaswa kuwa mabalozi wazuri wa tunu ya kimuungano, anakaa nyumbani na mama yake na baba yake, wote tunawakuta wanalia ndani, mama, mimi wameniloga, kila nikiomba ajira sipati. Na mama naye anadakia. Serikali nayo ya ajabu sana, haitoi ajira kwa vijana wetu. Mama huyo anadakia. Mama, unasahau miaka 60 ya muungano, serikali imefuta ada kutoka shule ya msingi mpaka darasa la 7, kutoka darasa la 7 mpaka form 4 na kutoka form 4 mpaka form 6. Unasahau kwamba serikali ilijua hauna uwezo wa kupeleka mtoto chuo kikuu, ikasema tukuunganishe naye na bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili access elimu ya chuo kikuu. Alipomaliza mnajifungia, mnaanza kulia, mnarudisha tena matusi kwa serikali, serikali haitoi ajira. Mwanao amepata instrument, kapata kifaa. Kama nadhani elimu haitamsaidia, aifungie kwenye begi kwanza, aende Kariakoo akapige debe, alafu atakuja kuitumia tena elimu yake. Kwa nini nasema haya? Miaka 60 ya muungano, serikali imepanua wigo wa elimu ya vyuo vikuu kwa sababu imepanua uwekezaji, imepanua mahusiano ya kimataifa. Yaani mimi naweza kuajiriwa Botswana, Canada na mahali pengine popote. Sasa mwanao kapata chombo kinachoweza kumtambulisha kwenye mataifa na kwenye taasisi mbalimbali pale anapohitaji. Lakini ushindani nao umekuwa namna hii. Hasa swali la kujiuliza, ili usije kuitukana serikali kesho, tuanze na nini? Tupate kwanza ajira ndipo mtoto aanze kusoma, au asome kwanza tuanze kutafuta ajira? Miaka 60 ya muungano wa Tanzania na kejeli za baadhi ya Watanzania kuhusu mafanikio hayo. Kwa wazazi mlioko hapa, najua mnapata shida wakati fulani mwanao asipoajiriwa, lakini jiulize, walioajiriwa wapo hawapo? Naomba tujibizane, walioajiriwa wapo hawapo?
Wapo wengi.
Jambo la pili tujiulize, wanaofanya biashara Kariakoo, Manzese na maeneo mengine wamesoma chuo kikuu kipi?
Hapa hapa nchini.
Na pengine hawajasoma kabisa. Sasa kama ambaye hajasoma kabisa halii kuhusu maisha, wewe uliyesoma kabisa Tunayedhani ndio utangulie zaidi kuliko yule ambaye hajasoma kabisa, lakini aliyesoma kabisa ndio amekuwa mkatisha tamaa, mpaka ambaye hajasoma kabisa anaona hakuna umuhimu wa kumpeleka mtoto shule. Miaka 60 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Kwa tunapozungumzia miaka 60, tuyaone yaliyokwisha fanyika, tuyatumie kama fursa kwetu sisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo miaka 60 ya muungano, na malalamiko ya baadhi ya Watanzania kuhusu ubovu wa barabara kwenye wilaya zetu. Uongo kweli jamani? Sema tu kwa sauti, uongo kweli? Miaka 60 wakati tunaungana sisi na Zanzibar, kama sikosei, Zanzibar kulikuwa na population ya watu wasiopungua 300,000 kama sikosei. Sisi huku nadhani tulikuwa na watu tulikuwa chini ya milioni 20, tulikuwa chini ya milioni 15, chini ya milioni 15. Leo taifa letu lina watu wasiopungua milioni 60 almost na moja. Ujenzi unaofanyika Dar es Salaam na maeneo mengineyo, ni ukweli usiopingika kwamba makazi yanakwenda kwa kasi, tena kwa uholela. Ukilala ukiamka unaambiwa kuna watu wako Kizudi wanahitaji barabara. Ukifumba macho ukiamka kuna watu wako Goba wanahitaji barabara. Ukifumba ukiamka unasikia kuna watu wako Mburahati wanahitaji barabara. Kwa lugha nyepesi ni kwamba makazi yetu yanampa uhuru mtu kuweza kujenga nyumba mahali popote, ili mradi ikiwe ni kiwanja chake au sio kiwanja chake. Lakini haya mamvua haya yamekwenda yameathiri barabara kwa namna fulani, tena kwa namna kubwa tu. Miaka 60 ya muungano wa Tanzania na upofu wa baadhi ya Watanzania kuto kuona yaliyokwisha fanyika na kuyatwika madogo kuwa ndio agenda kuu. Sasa kwa mfano, mtu anaishi Bonyokwa, analia na kipande cha kutoka Segerea kwenda Kimara Mwisho. Barabara hii haijatengenezwa, hao wataipata. Tutaonana 2025. Akifika pale Kimara anakaa, anapumua, anafutafuta kakiatu kake kwenye matope, anaingia kwenye mwendokasi. Anapotoka pale Kimara mpaka Posta, kasahau kabisa habari ya matusi. Anaporudi akishuka tu pale Kimara, serikali haifanyi kazi hii. Yaani kasahau kwamba ile mwendokasi aliyopanda kutoka pale nayo anapaswa kuisemea. Miaka 60 ya muungano wa Tanzania na upofu wa baadhi ya Watanzania katika kuyabeba madogo na kuifanya kuwa agenda. Kilichokwisha fanyika Dar es Salaam ni kikubwa, lakini lazima kiendelee kufanyika. Viongozi wa dini pamoja na watu wote mliofika hapa, najua mabarabara haya yanawatesa huko mnakoishi, lakini mvua za mwaka huu, hata hivi nasema Mungu bado anatulinda. Kwa mvua ya mwaka huu Mungu bado anatulinda. Wapo baadhi ya watu wanasema, Chalamila, ulipozungumza habari ya watu kukaa kwenye mabonde ni kama umewatukana Wazaramo hao. Pokea tusi lisilokatisha uhai wako kuliko nikakaa kimya ukaja ukaondoka na maji. Bora tusi. Kule Rufiji mafuriko yamefika, kule wapi mafuriko yamefika. Maji hayawezi kukuacha salama. Na wanasiasa wako hapa, madiwani, zungumzeni kwa Watanzania. Kama tunakuwa tuko mabondeni, mwambie nyumba inatengenezeka, uhai hautengenezeki. Walikuwepo wenzetu walikuwa wanavuka mto hapa, unafahamu mkoa wa wilaya, walikuwa wanavuka hapa Nanasi kuja Kigambo, kuja Kinondoni, wameakuta maji yamejaa.
Bado wakaingiza gari. Gari likasombwa, wawili wakafa pale pale, wengine tukawachukua kuwapeleka hospitali. Juzi mvua kubwa zimenyesha, kijana mmoja anavuka, wanasema usivuke, maji haya ni mengi. Haina shida, kaingia. Baada ya dakika moja hakuonekana. Polisi wakaanza kufanya kazi kumtafuta. Si kama mnanielewa, lakini wengine wanalia kila siku humo Kigogo Sambusa, kila siku maji yamejaa, maji yamejaa, maji mafuriko. Maji, jamani, basi ondokeni kwa sasa. We Chalamila umetoka bara, unajua mambo ya pwani wewe. Ndio maana nikasema nafunga kimdomo, tutaonana baada ya mvua kuisha. Barabara zikiharibika zinatengenezeka, uhai wa mwanadamu ukiharibika hautengenezeki. Miaka 60 ya muungano na viongozi wa kisiasa kusema kweli ili kuwasaidia Watanzania. Miaka 60 ya muungano na viongozi kusema kweli ili kuwasaidia Watanzania. Naomba sana hili mlishike sana viongozi wa kisiasa. Tusipende zile siasa fupi fupi. Umebeba kagodoro umepeleka, kweli watakukubalia. Lakini kule Rufiji nimeona wazee wamesema mimi ndio kupewa kilo 5 mimi. Kwa hiyo kamsaada kako nako kapeleka kanaweza kugeuka kuwa mkuki kwenye kura yako, kwamba huyu naye alikuja kunipa mimi godoro moja, mimi ni wa godoro moja mimi. Kumbe msingi mkubwa ili upate kura zako nzuri ni kumwambia ondoka kwenye bonde hili ili uwe salama. Miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, miaka 60 ya muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho nihitimishe kwa haya. Leo tuna viongozi wawili wakubwa